Jina naitwa Emmanuel John. Mimi hapo mwanzo nilikuwa naishi katika wilaya ya Ruangwa. Kadi yangu nilijiandikishia huko Ruangwa, ila kwa sasa hivi naishi hapa Lindi, lakini hiyo kadi nilipoteza.
Kwa hiyo tumesema hivi, kwa wewe ambaye umehama, nenda kwenye kituo kilichopo katika mtaa ulikohamia. Nenda na kadi yako, waambie mimi nilikuwa Ruangwa, nimehamia hapa, naomba taarifa zangu zihamie hapa ambapo nitapiga kura, sawa? Taarifa zako zitahama na utapata kadi nyingine. Kama umepoteza na bado umehama, kumbuka majina yako, kama nilivyokuwa namjibu yule kaka, kumbuka majina yako matatu, yataje pale kituoni, katika kituo kilichopo kwenye mtaa ulikohamia, sawa? Alafu waambie pamoja kwamba nimepoteza, lakini pia nimehama kutoka Ruangwa nasomeka hapa Lindi. Basi taarifa zako na wewe zitahamishwa zisomeke hapa na utajipatia kadi nyingine itakayokuwezesha uchaguzi mkuu ufanye ukiwa hapa Lindi.
Mimi naitwa Mama Komba kwa jina maarufu kwa hapa Lindi. Ninachowashauri akina mama wenzangu, mabi mkubwa wenzangu, iwe vimwali waliotimia miaka 18, chonde chonde wakajiandikisha, kwa sababu kupatikana kwa kiongozi ni kumchagua wewe mwananchi. Unaona? Ninachowaomba wanawake wenzangu, watoto wa miaka 18, aliyepoteza cheti chake aende kwa kituo chake akapate cheti kipya. Mimi hapa nina vyeti vyote vitatu, kwa hiyo sina matatizo. Siku ya siku ninakwenda kujiandikisha, namchagua kiongozi ninayempenda.
Jina langu Rashid Salum Ali, ni mkazi wa Lindi mjini, kata ya Msinjahili. Lakini kabla ya sijafika Msinjahili nilikuwa naishi kata ya Mitandi, ambapo nilipojiandikisha uchaguzi ambao umepita wa 2015 16. Baada ya hapo nikapata uhamisho na kuja kufanya makazi katika kata nyingine. Je, swali langu naomba kuuliza, endapo kama nilichelewa katika haya mahamisho kutoka kata ya Mitandi kuja kata Msinjahili, lakini sasa hivi naishi Msinjahili, uchaguzi mkuu umefika kutaka kuchagua, je, upo uwezekano wa kwenda kuchagua kule kule ambako nilijiandikisha?
Asante sana ndugu yangu, kwanza nikuondoe wasiwasi, hujachelewa.
Ndio.
Kwa nini nasema hujachelewa? Tumesema ndo kwanza tunaanza zoezi hili kwa wakazi wa mkoa wa Lindi. Wewe umeshahama kata moja kwenda nyingine, si ndio? Ehe. Kutoka kata ya Mitandi kwenda Msinjahili. Ehe. Sasa wewe itakapofika tarehe 12 beba ile kadi yako, si unayo? Beba ile kadi, nenda kwenye kituo chochote kilichopo jirani na wewe kwenye hiyo kata ulikohamia. Waambie mimi nilikuwa Mitandi, nimehamia hapa Msinjahili na nitapiga kura nikiwa hapa Msinjahili, sawa? Basi taarifa zako zitahamishwa kutoka Mitandi zisomeke Msinjahili, na baada ya hapo utapewa kadi nyingine ambayo hiyo ndio utakayoitumia kupiga kura hapo kata ya Msinjahili. Na ile kadi ya awali ambayo uliipata Mitandi unairudisha kwenye kituo pale ili irudi tume, kwa sababu ni mali ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na wewe huruhusiwi kumiliki kadi mbili za mpiga kura.
Wa Lindi mjini. Basi sina zaidi. Ujumbe na mpeni tu hongera kwa shughuli njema mnazoziendeleza nazo. Sina zaidi.
Asante sana. Anatupongeza mzee hapa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa yale tunayoyafanya. Ehe, mzee tunasema asante, lakini tunawakumbusha wakazi wa Lindi kwamba zoezi linaanza tarehe 12 Januari mpaka tarehe 18 Januari. Muda ni kuanzia saa 2 mpaka saa 12 jioni. Vituo vinakuwa vimefunguliwa na kufungwa ni saa 12 jioni. Ni siku 7 ambazo nyinyi wakazi wa Lindi mnatakiwa mzitumie kikamilifu ili kila mmoja aliyepoteza kadi ambaye ametimiza miaka 18 aweze kupata kadi yake. Tunasema kadi yako, kura yako, nenda kajiandikishe.